Lakini pia adhikru kwa maana nyingine ni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyosema ulama kuwa Qur'ani ina majina mengi, pamoja na kuwa sisi labda twafahamu ama twayajua matano tu yale ambayo kwamba sigha hiyo imekuja ndani ya Al-Qur'anul Karim, ni kuwa Qur'ani yajulikana kwa jina la Al-Qur'an, lakini kwa jina lingine ni Al-Furqan, lakini kwa jina lingine ni Al-Kitab, lakini kwa jina lingine ni At-Tanzil, na kwa jina lingine ni Adh-Dhikr, yani kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni majina matano yaliyoitwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana ya dhikri, samahu bidhikri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiita Qur'ani kwa jina la dhikri, li'annahu dhikrun min Allah, kwa sababu unapokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utajo huo, maneno hayo, ayati hizo zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, liibadihi, kuwaelekea waja wake, bilfaraidhi, katika maneno hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Al-Qur'anul Karim, kuna mambo ambayo kwamba ni ya faradhi, yani watu wamefaradhishwa katika hiyo Al-Qur'an. Wal ahkam, na vile vile hiyo Qur'an imetoa hukumu. Wal awamiri, Qur'ani hiyo imeamrisha. Wan nawahi, Qur'ani hiyo imekataza. Wal halal wal haram, na Qur'ani hiyo ina masala ambayo kwamba imeyazungumzia kuwa haya ni ya halali ama hivi ni vya halali vifanyeni, na vile vile kuna masala ambayo kwamba ni ya haram, wanadamu wakawa wametahadharishwa na wameharamishiwa vitu kama hivyo. Wazawajiri walhawabir, na vile vile Qur'ani imekataza, imeamrisha mema, imekutaka uyafanye mazuri. Walhawabir, na vile vile imekukataza na yale yote maovu ambayo kwamba hutakaniwi kuyafanya. Wa urida ismu dhikr, limepokelewa hili jina la adhikri fi mawadhi min alquran, katika sehemu miongoni mwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratul Hujurat, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha adhikri, yani hiyo al-Qur'anul Karim, wa inna lahu, na hakika sisi hiyo al-Qur'anul Karim lahafidhun, ni wenye kuhifadhi. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana ya adhikrullah. Swala ambalo kwamba nafaa nijiulize mimi na wewe, tangia Ramadhani imeanza, ni juzuu ya ngapi leo umefika katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakati wema waliotangulia kama al-Imam Shafi'i rahimahullah, ilikuwa kwa siku moja yosoma juzuu tatu. Siku moja anajipangilia yakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara tatu kwa siku. Wewe kwa udhaifu ambao kwamba tuko nao, tumekisoma mara ngapi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumehitimisha juzuu ngapi ama tumemaliza juzuu ngapi tangia Ramadhani kuingia mpaka leo tuko Ramadhani ya 19? Ikiwa umeisoma Al-Qur'anul Karim kama inavyotakaniwa na kwa uwezo aliokuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabiha wa ni'ma, ni neema kwako na tunakwambia kongole kwa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ni miongoni mwa wale walioghafilika wakasahau wakakitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa hawana muda wa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu, nakupa nasaha, jitafutie muda upate kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakapokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia moja au nyingine, kwa sababu umekisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukaambiwa la tatruku dhikrullah, usiache kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukakosa nafasi hii muhimu na wewe kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya viumbe vyake vitakatifu ambavyo kwamba ni malaika.
Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.